Ikiwa leo ni Desemba 5 ya mwaka 2023, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunarudisha sifa na utukufu kwako, kwani umekuwa mwema kwetu, ukiendelea kutulinda na kutupatia nafasi nyingine kila siku ambapo tumekuwa tukijifunza neno lako. Enda nasi ukituongoza vema sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Mmoja afananaye na wana wa watu. Waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorintho sura ile ya 8 aya 9 ndiko ambako somo hili limejengeka, na neno la Mungu linasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Yesu, mwangaza wa utukufu wa Baba, hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa. Wafilipi sura ya 2 aya 6 na 7. Katika uzoefu wote wa maisha ya kimaskini aliyokubali kupitia, akitembea miongoni mwa watoto wa wanaume na wanawake, sio kama mfalme kutafuta kuheshimiwa, bali kama yule ambaye utume wake ulikuwa kuwatumikia wengine. Katika tabia yake hakukuwa na doa la ubaguzi au hali ya kutojali watu. Mkombozi wa ulimwengu alikuwa na asili iliyo juu zaidi ya asili ya malaika. Pamoja na hayo, uungu wake uliungana na upole na unyenyekevu uliowavuta wote kwake. Yesu alimwaga ubinafsi nje ya maisha yake, na katika mambo yote aliyoyafanya ubinafsi haukujitokeza. Alisalimisha mambo yote kwa mapenzi ya Baba yake. Wakati utume wake duniani ulipokuwa karibu kufungwa, aliweza kusema, mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Yohana Mtakatifu sura ile ya 17 na ile aya ya 4. Naye anatuagiza, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Mathayo Mtakatifu sura ya 11 aya 29, pia sura ya 16 na ile aya 24. Hebu ubinafsi uondolewe katika kiti cha enzi na usiwe mtawala mkuu wa nafsi. Yeyote anayemtazama Kristo katika kujikana nafsi kwake, upole wake wa moyo, atabidishwa kusema kama Danieli alivyosema alipomwona mmoja afananaye na wana wa watu, uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu. Danieli sura ya 10 na ile aya 8. Kutegemea nafsi na kujiinua vinavyotufanya tujitukuze vinaonekana katika ubaya wake halisi kama viashiria vya kumtumikia Shetani. Asili ya mwanadamu daima inapigania kuonekana, tayari kwa mashindano, lakini yeye anayejifunza kwa Kristo anaondoa ndani ya roho yake ubinafsi, kiburi, kupenda ukubwa na kuna ukimya katika roho yake. Nafsi inasalimishwa chini ya utawala wa Roho Mtakatifu. Na katika hali hiyo hatuna shauku ya kupata nafasi ya juu, hatuna tamaa ya kutaka kuonekana na kujulikana, lakini tunajisikia kuwa nafasi yetu ya juu kabisa ni katika miguu ya Mwokozi wetu. Tunamtazama Yesu tukisubiri mkono wake uongoze, tukisikiliza sauti yake ituelekeze. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, Yesu hakuruhusu ubinafsi ujitokeze katika matendo yake yote. Nawezaje kutekeleza kiwango hicho cha juu cha kutokuwa na ubinafsi katika maisha yangu? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.